Kamati jana ya ADC tulikutana katika kikao na wanachama wetu pamoja na wagombea. Lengo ni kuthibitisha kama watashiriki katika uchaguzi wa marudio wa tarehe 20 mwezi wa 3.
Wakizungumza na waandishi wa habari katika afisi za chama hicho ziliopo Bububu, kamishna wa mkoa wa Mjini Magharibi ndugu Juma Ali na mwenyekiti wa kamati teule ndugu Hamis Kombo wamesema kikao hicho kilichokutana hivi karibuni kimefikia uamuzi huo wa kushiriki uchaguzi huo, kwani ni haki yao ya kidemokrasia. Wamesema ADC imekutana na waliokuwa wagombea 16 wa uwakilishi na madiwani watano ambao wote wameridhia kushiriki uchaguzi huo, ambao pia wamesema wamepata ridhaa ya bodi ya wadhamini ya chama hicho.
Kwa ridhaa yao wamekubali kushiriki na kuandika majina yao na saini zao katika karatasi ambazo karatasi yenyewe ndio hizi hapa, fomu yenyewe ndio hizi hapa na saini zao ndio hizi hapa. Wagombea wetu kwa uchaguzi ulioahirishwa walikuwa ni wagombea 18 sehemu ya wawakilishi, na wa diwani walikuwa ni 5.
Kutokana na vikao mbalimbali vya chama vilivyofanyika na hatimaye chama kutoa msimamo wake ambao ni kushiriki uchaguzi wa marudio, sisi wagombea wote wa ADC hatuna pingamizi na maamuzi ya chama, tuko tayari kushiriki katika uchaguzi huo. Kupitia hadhara hii mbele ya wanahabari, tunatamka rasmi kwamba bila ya kushawishiwa wala kurubuniwa tutashiriki katika uchaguzi wa marudio utakaofanyika tarehe 20 mwezi wa 3 2016 inshallah.
Kuhusiana na nafasi ya urais, wamesema hivi karibuni chama cha ADC kitatoa taarifa rasmi kuhusiana na nafasi hiyo ya juu ya uongozi hapa Zanzibar, na kuwasisitiza Wazanzibari kujitokeza kwa wingi katika uchaguzi huo wa marudio ili kutimiza haki yao ya kidemokrasia na ya kikatiba.
Mzanzibari yote ana haki ya kupiga kura kwa sababu kura ni haki yake. Na mimi nasema Jecha alifuta uchaguzi kwa sababu ulikuwa na kasoro, na Jecha katangaza kurudiwa kwa uchaguzi. Kwa hivyo nawashauri Wazanzibari wote kwa njia ya amani wakatetee demokrasia yao kwa ajili ya kupiga kura. Ili ndio haki pekee, kwa sababu ukikaa kimya hukwenda kupiga kura tayari utakuwa wewe mwenyewe umejidhulumu.
Ikifika siku ya uchaguzi, Wazanzibari popote pale alipo akatumie fursa yake au akatumie haki yake ya msingi kumchagua kiongozi ambaye anaona yeye mwenyewe atamletea maendeleo katika sehemu yake. Lakini vile vile nataka nichukue nafasi hii kutoa wito kwa Wazanzibari. Imefikia wakati sasa hivi Wazanzibari tusomeni katiba ya nchi yetu. Katiba ya nchi yetu ni muhimu, tusomeni tuijue. Tusiwe tunakaa tu vibandani, fulani kasema, fulani kasema, sijui tume haina uwezo wa kuvunja uchaguzi, sijui tu, yani tusomeni katiba tuijue. Tusikae tu tukaburuzwa buruzwa basi na sababu za msingi.
Nikiripoti mimi ni Dennis Bila.